Leo tutaigusa fashion kwenye namna ya tofauti kabisa. Tutawatazama mastaa wawili wa kike ambao wanapatikana hapa Bongo sasa hivi, na linapokuja suala la fashion wapo serious kinoma noma. Hamisa Mobetto ambaye yeye atakuwa anawakilisha Tanzania, lakini mwingine ni mke wa Jux Priscilla, yeye atakuwa anaiwakilisha Nigeria. Hawa wote ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana kwenye nchi zao. Hamisa Mobetto anaitwa kivutio cha taifa kama ambavyo tunafahamu, ni miongoni mwa mastaa kike ambao wanapendwa kinoma noma na watu wengi, si wa kike tu, hata watu wa kiume wanavutiwa naye. Lakini kwa upande wa Priscilla, ukitaka kuzijua hasira za wa Nigeria, basi jaribu tu umguse Priscilla kwa namna yoyote ile. So ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana. Lakini ukiachana hilo, hao wote wameolewa. Priscilla ameolewa na msanii wa muziki kutoka Tanzania Jux, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto yeye ameolewa na mchezaji mpira aliyekuwa mchezaji wa Yanga Aziz Ki, lakini sasa hivi ni mchezaji wa timu nyingine huko Morocco. Sasa hawa watu bwana, tutawatazama kwenye namna ya tofauti kabisa. Kwanza kuna vitu ambavyo naweza nikasema wanaendana, kwa sababu ni mastaa ambao hawana skendo zile za ajabu, ni mastaa ambao wapo kimya sana. Ukienda kwa upande wa Priscilla utaona yupo kimya, lakini ana nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto pia utaona yeye ni mkimya na ana nguvu kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye page yake ya Instagram Hamisa ana followers zaidi ya milioni 12 na laki tatu. Priscilla yeye ana followers milioni 4 na laki moja. Sasa tutaanza kuigusa fashion, namna ambavyo anavaa nguo ambazo anapendeza na nani ambaye ni mkali zaidi inapokuja swala zima la fashion. Kwanza Hamisa Mobetto tunafahamu yeye fashion imeanza kuifanya kitambo, ameanza kufanya vixen, so vitu vyote ambavyo vinahusiana na kazi zake lazima vihusishe fashion. So fashion anajua in and out na A to Z. Kila kitu ambacho kinahusu fashion basi kwa Hamisa Mobetto utakikuta. Hamisa ni mrefu na tunalifahamu hilo, lakini amekuwa akipenda sana kuvaa magauni kwa siku za hivi karibuni. Utashuhudia staili zake ambazo amekuwa akizivaa zinakuwaga zinamkaa kinoma noma, na ni miongoni mwa watu ambao nadhani kama kungekuwa kuna brands zinajaribu kuintroduce nguo zao, brand mpya labda ya nguo, huyu naweza nikasema ni mrembo ambaye anastahili kabisa kufanya hiyo kitu, kwa sababu akikaa kwenye style yoyote ile anapendeza. Style yoyote ya nguo utaona inamkaa Hamisa Mobetto. Akikaa kwenye dera, akikaa kwenye hii Nigerian style anakuwa anawaka kinoma noma. Lakini pia ukimkuta kwenye style nyingine kabisa ya haya magauni mafupi, utaweza kuona namna ambavyo anapendeza na anavutia. Nitakupeleka mpaka kwenye wakati ambao alifunga ndoa yake. Pia tutaangalia kwenye mavazi ambayo aliyavaa kwenye siku ambazo walifunga ndoa zao, kwa sababu Hamisa Mobetto ndoa yake ilifanyika tu hapa Tanzania, lakini ilifanyika kama mara tatu hivi nyumbani, ikafanywa kama ni kukaribisha ile ndoa na ndoa yenyewe ambayo ilifanyika pia. So najaribu kutafuta yale mavazi ambayo aliyavaa kwenye siku ya ndoa yake, ni kuonyesha namna ambavyo aliwaka na alitoka poa kinoma noma kwenye siku ya ndoa yake, kwa sababu Hamisa hakufanya utani kwenye swala zima la fashion kwenye siku ya ndoa yake. Tunafahamu bana, lazima azingatie vitu kama hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho kilimfanya aonekane na watu wengi sana. So hili lilikuwa ni vazi la kwanza, of course ilikuwa ni vazi la tatu la ndoa. Hili lilikuwa ni shera ambayo lilivaa. Unaweza kaona namna ambavyo lilikuwa na ubunifu mkubwa sana. Style ilikuwa tofauti. Unaweza kaona namna ambavyo hata mipangilio ya ushonaji ilikaa kistaili ya kifashion sana. Lakini ukiachana na hili lile ambalo lilivaa, kuna muonekano mwingine kabisa wa vazi ambalo hii ilikuwa ni harusi ya nje ambayo ilihudhuriwa na watu wengi pia, ambayo ilifungwa kienyeji siku ambayo alikabidhiwa ndoa na vitu vingine. So kwenye ile siku alivaa mavazi kama mawili hivi, alibadilisha mara mbili. Hili lilikuwa ni vazi la kwanza ambalo lilikuwa lina muonekano wa kifashion zaidi, ukiangalia kuanzia namna ambayo rangi imechaguliwa mpaka huko chini, style ambayo iliendana na muonekano wake na hata umbo lake. Lakini pia ukiachana na vazi hilo, hili ilikuwa ni vazi lingine ambalo lilivaa kwenye tukio hilo, na kitu ambacho nilikipenda na kilinivutia zaidi, hili vazi liliendana na sehemu ambayo walifungia ndoa, kwa sababu ilikuwa ni nje, so iliendana sana na mazingira kama ambavyo unaona kwenye picha hapa, namna ambavyo anaonekana, lakini pia rangi yake ilimbeba kinoma noma Hamisa Mobetto kwenye tukio hilo. So Hamisa ni mama wa watoto Wawili, lakini bado amekuwa akiendelea kufanya vizuri na anaonekana vizuri kwenye fashion. Linapokuja swala la kuvaa, linapokuja swala la muonekano, hajawahi kufanya utani yani. Na hili pia lilikuwa ni vazi ambalo alivaa kwenye siku ya harusi yake. So unaweza kuona style ambazo anazipiga zinakuwaga ni classic, zinakuwaga noma sana sana sana. Hamisa hajawahi kutu disappoint inapokuja swala zima la fashion, kuanzia kwenye ndoa mpaka kwenye matukio mengine yote ambayo ya fashion ilihusika. So nadhani kwa Hamisa tutatazama vitu vingi, lakini kutokana na time inabidi tu twende kwa Priscilla tuangalie pia yeye kwa upande wake ni nguo gani zinampendeza na style gani ambazo akivaa zinamkaa kinoma noma na mavazi ambayo alivaa kwenye siku ya harusi yake. Kwanza habari njema, Priscilla ana mtoto sasa hivi na Jux, wamebarikiwa mtoto. Mtoto anaitwa Rakim, ni mtoto ambaye ni star mpya sasa hivi. Ukienda kwenye peji yake watu wanamfollow kwa kasi kweli kweli. Post yake nadhani mpaka sasa hivi imepostiwa tarehe 25, lakini mpaka sasa ngoja tuangalie kwenye akaunti yake hapa, atakuwa ana followers 193,000. So as you can see namna ambavyo mtoto amekuja na baraka ya kipekee kabisa. Sasa Priscilla bwana, yeye kule Nigeria wanamuita kama ni queen wao, yani wa mitandao ya kijamii, anakubalika kinoma noma. Lakini kinapokuja swala fashion, Priscilla kwanza tunajua mwili wake ni mdogo, so watu wenye mwili kama hii, kama Fahyvanny tunafahamu, au Zuchu, wanakuwa wanapendeza kwenye style yoyote ya nguo, yani miili yao inakuwa ina support kwenye style nyingi mno za nguo. Lakini pia huyu binti bwana, kitu kizuri zaidi, ana rangi poa sana, ina maana kwamba kila nguo ambayo ataivaa itakuwa inampendeza na itakuwa inamuweka kwenye muonekano mzuri. So nitakupitisha kwenye posti ya Shell ambayo alivaa kwa upande wake. Hili ndio ambalo alilivaa siku ya harusi yake. Unaweza kuona muonekano ambao ulikuwepo kwenye hilo vazi, lakini pia style ya fashion ambayo ilitumika kuanzia juu mpaka chini, namna ambavyo lilimkaa kuendana na mwili wake. Lakini ukiachana na hilo shela, kuna hili vazi pia ambalo alilivaa. Hii ilikuwa ni party ya usiku ya ndoa yake, kwa sababu ndoa yake yeye imefungwa zaidi ya mara 4, yani imefungwa kinamna ya tofauti kabisa. Nigeria zimefanyika ndoa mbili, hapa Bongo pia zimefanyika ndoa mbili, ndoa ya dini na ndoa ya watu kwenda kucelebrate kawaida yani. So hili lilikuwa ni vazi lake lingine ambalo lilivaa kwenye siku hiyo ya tukio. Unaweza kuona fashion ambayo imetumika hapa ilikuwa very classic, yani ni amazing kinoma noma. Yani kuna namna huyu binti alijizingatia sana kwenye swala zima la fashion. Ukiachana na hilo vazi ambalo lilivaa kwenye siku ya harusi lake, vazi lingine lilikuwa ni hili ambao unaliona hapa. Unaona fashion namna ambavyo ilitumika, makeup ambazo zilitumika, boards namna ambavyo ilikuwa inaonekana. Lakini ukiachana na hilo, ni vazi hili hapa pia ambalo lilivaa kwenye siku ya harusi. Pia ukiachana na hilo, vazi lingine ambalo lilivaa kwenye siku ya harusi yake ni hili. Lakini ukiachana na hilo pia, vazi lingine ambalo lilivaa kwenye siku ya harusi yake ni hili. Hili lilikuwa lina muonekano wa Nigerian styles zile ambazo nimeona sasa hivi mastaa wengi wa Bongo wamekuwa wakitamani kuvaa mavazi kama haya. So as you can see namna ambavyo hawa watu, yani linapokuja swala la fashion na kuwaga ni classic, ni amazing, ni noma sana. Lakini hii ilikuwa ni nguo nyingine tofauti na lile shela kubwa ambalo tuliona mara ya kwanza. So kiufupi style za Priscilla zilikuwa kali na wote waliwaka na walipendeza kinoma noma. Kila mmoja alionyesha unyama wake linapokuja swala zima la fashion. So kwa upande wako nadhani ni yupi ambaye ni mkali zaidi kwenye fashion, Nigeria, Tanzania, au yupi ambaye anakuvutia zaidi kwa wewe namna ambavyo unaona? So niwekee comment yako hapo, ni upande upi ambao unakuvutia zaidi linapokuja swala la fashion. Hawa wote wameolewa, hawa wote wanaziwakilisha nchi zao vyema kabisa. Nielekea hapo nisema comment, nikukumbushe usubscribe.